Hii ni Bibo Media.
Usajili. Mpenzi mtazamaji wa Bibo Media, karibu tena kwenye dawati letu la michezo, huku tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa rasmi, basi vilabu mbalimbali vinaendelea kuimarisha vikosi vyao ili viweze kupata vikosi ambavyo ni bora kabisa na nia ziendelee kubaki pale pale. Lakini pia na ishu ya kutoa ubingwa, kila timu ina nia ya dhati ya kutoa ubingwa. Ili uweze kutoa ubingwa lazima uwe na kikosi imara ambacho kitaweza kupata matokeo kikiwa kikicheza michezo mbalimbali ya ligi ya Vodacom Tanzania. Lakini pia Yanga Sports Club wanakuambia msimu huu wana jambo lao na wanahakikisha wanatoa ubingwa na sio mchezo. Unaambiwa kwamba Kaze alileta beki wa kazi Yanga Sports Club na wanaendelea kuimarisha kikosi chao sehemu mbalimbali ikiwemo sehemu ya ulinzi, lakini pia sehemu ya viungo na sehemu ya ushambuliaji, ili waweze kupata kikosi imara, ili waweze kupata ushindi kila mechi, waweze kutoa kombe la ligi ya Vodacom Tanzania bara kwa mara nyingine tena, nikimaanisha kwa mara ya 28, na wao ndo mabingwa wa kihistoria. Wanataka wahakikishe adhina yao inabaki pale pale kutoa ubingwa msimu huu, na ndio maana utashangaa ni miongoni mwa klabu ambazo zinafanya usajili mkubwa na inafanya usajili kupitia dirisha dogo la usajili. Habari kamili iko hivi: Kaze aleta beki wa kazi Yanga, na tunaona Yanga imeanza kufanyia kazi ripoti ya usajili iliyowasilishwa na kocha mkuu wa timu hiyo Kaze, ambapo ipo kwenye hatua ya mwisho kumchukua beki wa kazi IDDY MOBBY anayetumikia timu ya Polisi Tanzania. Tangu Kaze aanze kukiinua kikosi hicho, amekuwa akisisitiza kuwa nia yake ya kusajili wachezaji mbadala kwenye kila safu, huku akisisitiza kutoa kwa mkopo wengine ambao anaona hawaendani na kasi yake, jambo ambalo sasa limeanza kutimizwa. Chanzo chetu kimeieleza Sports Extra kwamba tayari uongozi wa Yanga umeshaanza kutekeleza zoezi hilo la usajili, ambapo tayari inakaribia kuipata saini hiyo ya beki huyo wakati wa Polisi Tanzania IDDY MOBBY. Tuko kwenye mipango ya usajili ambayo inatokana na ripoti ya kocha wetu. Hivyo hadi muda huu tayari wachezaji wote ambao kocha amewahitaji tushawafuata na kuzungumza nao. Kikubwa tunatarajia kuanza kuwatangaza mapema tu kabla ya dirisha dogo kufungwa, kilisema chanzo hicho. Sports Extra ilimfata Mobby ili yeye azungumzie dili lake yeye na Yanga, ambapo alisema ni kweli nilishawasiliana na uongozi wa Yanga, wana nia ya kunisajili na walisema wataniambia mara baada watakapokuwa wamekamilisha mambo yao, maana walisema wana mpango wa kuwatoa baadhi ya wachezaji. Kwa hiyo tunaona moja kwa moja mchezaji Mobby muda sio mrefu ataanza kuichezea klabu ya soka ya Yanga. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo hadi mwisho. Mimi nimefikia mwisho, tukutane wakati mwingine.